Funga milango zako zote. Unataka kumsababishia ulcers kwa tumbo, unataka kumsababishia malaria ya pneumonia, unataka kumsababishia premature harm and death right now. Funga milango vyako vyote. Toka wewe snake spirit, toka wewe wa sumu. Unajua ukiota nyoka kwa ndoto lazima utakuwa mgonjwa. Na ukiota na chakula lazima utakuwa mgonjwa. Sana sana chakula yenyewe kama umekula. Wakishinda kupitishia kwa life watakupitishia kwa ndoto, kupitia chakula ama nyoka. Wanaweza tuma nyoka ama wakupee chakula. So any food she ate in the table of the enemy, the impact of that food, the poison that will have caused pneumonia or death, ametapika hapa kwa maisha.
Amen.
Umemulika matapika yenyewe? In the mighty name of Jesus. Unajua wewe uweze kutapika kama hakuna kaniki point. That is poison which would have caused him very deadly sickness. Which would have ungeenda mazishi yake huyu ni washirika wa hii kanisa, kwa sababu angekuwa ashajiunga na hii church. Lakini hii kanisa iko na maono na lazima tuone na tukansel. Baba, penye hizo maroho zimetoka, tunaomba Roho Mtakatifu aoccupy kila pahali walikuwa wamekaa, na amrudishie kila shetani amechukua. Kile kimeliwa na nzige kirudishwe, miaka iliyo na nzige irudishwe, ndoa iliyo na nzige irudishwe, masomo ya watoto iliyo na nzige irudishwe, pesa iliyo na nzige irudishe, kila kenye ana lack kimeliwa na nzige.
Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Rudisha Baba. Yes. Yes.
Joel 2:25 mpaka 28. Roho Mtakatifu aliye ndani yake akamrudishie kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
1, 2, 3 in Jesus name.
Amen. Amen.